Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wa sallallahu wa sallam ala ashrafil anbiya'i wal mursalin, nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wa ba'd. Majmua na idhaa ya Salafi Da'wah East Africa, Afrika ya Mashariki, ya kuletea kisomo cha sauti cha makala Asli ya Usufi, Khatari yao na itikadi yao, na Sheikh Muhammad Amman al-Jami rahimahullah. Kuchipua kwake, ilichipua hii ikhtilafu, hii bid'a huko Basra baada ya karne bora. Asli ya kuchipua kwa tasawuf ni takashuf, yani kujinyima raha, kama anavyosema Sheikhul Islam. Baadhi ya wafanya ibada walidhihiri kwa takashuf na zuhud katika dunia, kisha baada ya hapo akawapendezeshea wao shaitan kuwa wavae sufi na wajitenge na pamba na kitani na mavazi yote ila sufi, kwa madai yao kuwa hivyo ni kuwa na zuhud katika dunia. Na shaitani ana njia za kuingia, aliingia kwao kupitia hapa. Na kutoka hapa mnatambua kuwa ibada ya wajinga ipo kwenye hatari, kwa sababu wao walianza kuwa wanamwabudu Allah juu ya ujinga na pasi na ilmu. Ulipendezeshwa kwao huu mwenendo wa kidini. Maendeleo hatari. Kisha baada ya hapo iliingia kwao zandaka, yani kudhihirisha imani na kuficha ukafiri, na ilhad, yani kupondoka na kutokuyaamini majina na sifa za Allah inavyopaswa, hadi wakachupa mipaka baadhi yao juu ya wengine, na wakawaabudu baadhi yao wengine, hadi walipodhihiri malahida, yani watu wa ilhadi na upagani kwao, kwa wahdatil wujud, yani umoja wa kupatikana, ati Allah ni kila kitu na kila kitu ni Allah. Na wakaitakidi kuwa hii sharia ni jambo la kipindi na ngazi, linaishia kwa mtu kufika kwa Allah kwa madai yao, na mwenye maarifa ya Allah ambaye amefika kwa Allah kwa madai yao, zinamuondokea yeye hizi takalifu, swala na saum na mengineyo, yani anakuwa hawajibiki kufanya ibada, wakidai hii ni sharia mahsusi kwa wafuasi wa mitume ambao hawakufika kwa Allah, yani haiwahusu wao waliofika. Ukafiri mkubwa ukaingia kwenye usufi. Kupitia hapa wakaingia kwenye zandaka na wakatoka katika sharia, kwa sababu mwenye kuitakidi kuwa ana uwezo yeye wa kufika kwa Allah pasi na kupita njia ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, na anajitosheleza, yani hayahitaji yale aliyokuja nayo alayhi salatu wassalam, anaritadi katika Uislamu. Haya ndiyo walioyafikia wakubwa wa masufi kuanzia Ibn Arabi na Ibn al-Farid na Ibn Sab'in na Ibn Adila na mfano wao katika wana usufi ambao walichupa mipaka na wakaja na ukafiri ambao hawakuja nao makafiri wa Quraish, kwa sababu wao walikanusha uwili, yani kuwa kuna Mungu au kuna muumba na viumbe. Basi wakasema kuwa kila kilichopo ni kitu kimoja, dhati moja, hakuna Mola mlezi na kiumbe mwenye kulelewa, na hakuna mja mwenye kuabudu na muabudiwa. Kila kitu ni katika dhati moja, bali ni dhati moja. Huu kafiri ndio ambao anaudai Ibn Arabi At-Tai mwenye Futuhati al-Makkiyya na Fusus al-Hikam. Ujue usufi na usihadaike na masufi wa kileo. Inatakikana kwa talabatul ilm kuvisoma vitabu vya huyu zindiq, yani Ibn Arabi, ili wajue hakika yake kutoka katika vitabu vyake, si kupitia kwa wasita. Kama sivyo, basi yatosha yale aliyoyaandika Sheikh Abdurrahman Al-Wakil, wakil wa Ansar Sunna Al-Muhammadiyya huko Misr, ambaye alifariki Makka, ambaye alikuwa rais wa kitivo cha aqida katika chuo kikuu cha Ummul Qura. Ana kitabu anachokiita Huu Ndio Usufi. Taaliq. Ansaru Sunna Al-Muhammadiyya ilikuja kupondoka miaka ya baadaye, na ulama wa sunna wakaitahadharisha, na walioisema ni kama vile Sheikh Rabi', Sheikh Muqbil, Sheikh Al-Albani na kadhalika. Na katika aliyosema Sheikh Rabi' hafidhahullah ni As-Sururiyya sasa hivi ndiyo inayoendesha Jamaat Ansar Sunna, na mwapia Mola wa mbingu, na waambieni hili kwa uwazi. Tunaendelea. Amenukuu Sheikh Abdurrahman Al-Wakil katika kitabu hiki amenukuu nukuu nyingi kutoka katika vitabu vyao na kutoka kwa waliokuwa kabla yake. Inatakikana wayasome hayo tulabul ilm ili wasihadaike na usufi uliokuwepo. Usufi uliokuwepo hivi sasa, hata kama sio wote uliofikia katika ilhadi hii, lakini imani yao juu ya hii ilhadi na kumzingatia Ibn Arabi kuwa ni mwisho wa mawalii na sultani wa mawalii na kumtukuza yeye, inawafanya wao au inawaweka wao pamoja naye, kwa sababu yule atakayesaidia ukafiri na akadhihirisha ukafiri anakufuru. Hivi ndivyo anavyotolea tanbihi Sheikh rahimahullah kutokana na uzoefu wake, kwa kuwa anawajua hawa watu na ameishi nao. Uhalisia wa makarama ya masufi. Basi kuingia kwao motoni na kujipiga kwao na silaha na kushika kwao majoka na kutoa habari zilizofichika, hakuna katika hivyo makarama kwa chochote. Wanayafanya haya mambo kwa kusaidiana na mashaitani, na hivi ndiyo vitendo vya makuhani na watazamiaji au wapiga ramli wengi hadi leo. Anaafikiana walii katika mawalii wa shaitani pamoja na mashaitani wake, na mashaitani wanampa habari kuhusu mambo fulani yaliyofichikana ya sehemu anapoishi yeye, matukio ambayo yanatokea ulimwenguni. Shaitani ana uwezo wa kuyabeba au kupeleka habari kwa walii miongoni mwa mawalii wa shaitani ndani ya sekunde tu. Yaliyotokea Pakistan au yaliyotokea Afrika, anakuja na hizi habari, basi anazibeba kumpelekea. Na kwa hii kazi yake anafanya haya ni maneno yake, basi anawaambia na watu wanahadaika. Inawezekana amepotea ngamia au amefichwa au limeibwa gari na limefichwa pahala fulani, na mashaitani wanazibeba hizi habari kumpelekea shekhe ambaye yupo kama wao mashaitani, naye anawapa habari kwamba kilichopotea cha fulani na gari la fulani lililoibiwa liko sehemu fulani. Anachukua kwa hili mali nyingi, na watu wanadhania kwamba hilo ni katika makarama, lakini ni kwa kupewa habari na majini na mashaitani. Nao hawatoi habari za ghaibu kwa sababu mashaitani hawajui ghaibu. Amesema Allah, maana yake hapana katika mbingu na ardhi ajuaye ghaibu illa Allah, katika Suratu Naml aya ya 65. Lakini mashaitani wanatoa habari zenye kushuhudiwa yani sio za ghaibu, na pengine wanakuwa ni washiriki katika wizi, utekaji, basi wanakuja na wanampa habari huyu Dajjal, naye anaishi katika njia hii. Wingi ulioje wa sampuli hii ulimwenguni leo, ambao wanapiga katika mchanga na wanageuza mkono na wanatoa habari za mambo yaliyofichikana, na wanatizama katika viganja, basi wanasoma katika viganja vitu ambavyo havipo, na wanasoma katika vikombe, vikombe vya kahawa, basi wanatoa habari za vitu mbalimbali. Na nyinyi hamuoni chochote katika vikombe wala katika hiyo mistari. Yeye anadai kwamba anajua kupitia hiki kitu vitu mbalimbali. Wengi katika watu wana muonekano fulani kama unavyoona, utapata wenye kuhadaika na mfano wa hawa. Wanawafuata watu wa viganja na ramli na vikombe, basi wanamuuliza habari, anawapa habari kutokana na habari alizopewa na mashaitani, basi wanamsadikisha, yani wanamuamini, wanapotea. Imamu Shafi'i rahimahullah na kanuni muhimu kuhusu makarama. Anasema Ash-Shafi'i, Allah amrehemu, lau ungemuona mtu anapaa hewani na anatembea juu ya maji, usimsadiki, yani usimuamini kuwa ni walii katika mawalii wa Allah mpaka uyapime matendo yake kwa kitabu na sunna. Yani anaweza kufikia mtu kwa kufanyiwa istidraj, yani kuvutwa polepole na Allah. Anapaa mtu kawaida hewani na anatembea juu ya maji, anaweza asizame. Anasema msimsadiki, msijaalie kuwa hiyo ni karama na ukamuamini. Usifanye hivyo hadi upime matendo yake kwa kitabu na sunna. Basi haya mambo yapo kabla ya leo, na leo ndiyo yamezidi.